Karibu mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi, na tupo katika kipengele cha Jahara ambako siku ya leo tuna mada isemayo ni zipi haki za abiria, na nitakuwa na mgeni wangu ambaye ni anatokea katika chama cha utetezi wa abiria, Bwana Ramadhani Msenga. Karibu Bwana Ramadhani.
Asante sana, habari za asubuhi.
Salama. Tukianza kabisa, ningetamani kujua ni yapi majukumu ya chama cha utetezi wa abiria kwa hivi sasa.
Asante sana. Chama cha Kutetea Abiria Tanzania ni chama ambacho kiko kwa mujibu wa sheria, na mimi ni katibu wa chama cha kutetea abiria Kinondoni, nikimwakilisha mwenyekiti wa taifa ambaye ni ndugu Hassan Chanjama.
Sawa. Je, kwa hivi sasa ni changamoto gani ambazo zimekuwa kero zaidi kwa abiria?
Kuna changamoto nyingi sana kwa abiria, hususan katika vyombo vya usafiri. Abiria wananyanyasika sana. Abiria wanakatiwa ruti zao husika wanazokuwa nazo katika tiketi zao. Abiria hawapewi tiketi. Abiria wananyanyaswa kwa lugha chafu ambazo zinatolewa na watu wa vyombo vya moto. Kwa hiyo abiria wanakutana na changamoto nyingi sana. Sasa CHAKUA wameamua kuweza kushikilia hili jambo kwa mapana yake ili wahakikishe kabisa kwamba haki za abiria zinapatikana kwa usawa kabisa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho CHAKUA wanajaribu kuchanganua, kuondoa changamoto kwa abiria.
Tukirudi kwenye mada yetu ya leo ambayo ni kuhusiana na swala la haki za abiria kwa ujumla. Je, abiria wana haki gani?
Haki za abiria ziko nyingi sana. Abiria ana haki ya kufikishwa sehemu anapokwenda. Hiyo ni haki kubwa sana kwa abiria, na ndio madhumuni makubwa ya abiria kupanda chombo husika cha moto, kwamba afike pale ambapo anaelekea. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kwanza ya abiria. Abiria pia ana haki anapokuwa kwenye chombo husika aweze kupatiwa tiketi, apatiwe tiketi yake, kwa sababu ile itakapotokea labda swala la ajali na vitu vingine linakuwa linakuja kumsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo haki ya abiria ni kupatiwa tiketi katika chombo husika cha usafiri. Vile vile abiria ana haki ya kupelekwa salama na chombo husika, kwa maana swala la mwendo kasi. Abiria ana haki ya kupaza sauti zake kuhusu mwendo kasi kwa dereva husika katika chombo hicho. Kwa mfano, kuna namba ambazo kwenye magari zipo, na sisi kama CHAKUA tunashirikiana sana na polisi, chombo cha usalama barabarani, kuhakikisha kabisa kwamba abiria anapopata bughudha kwenye gari anapata mawasiliano ya moja kwa moja kwa askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo abiria ana haki ya kufikishwa salama, kupata mwendo salama wa chombo husika, na haki kadhalika wa kadhalika.
Kutokana na haki ambazo umezieleza za abiria, je, unahisi abiria wana uelewa wa kutosha kuhusiana na haki zao?
Swala la abiria ya uelewa wa kutosha, hiyo ni changamoto. Abiria wengi uelewa wao ni mdogo sana kwa masuala yao ya haki zao wanapokuwa kwenye vyombo vya moto. Abiria hawajui haki zao. Kwa hiyo sisi kama CHAKUA, chama cha kutetea abiria Tanzania, tunachofanya sasa ni kuwaelimisha, kutoa elimu husika kwa abiria ambao ili wajue sasa kwamba haki zao ni zipi wanapokuwa kwenye vyombo vya moto. Kwa mfano tu, mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Hassan ameweza kufanya ziara nyingi sana. Hata hivi ninavyozungumza yuko kwenye ziara za mikoani. Kwa maana alianzia Morogoro, akaenda Iringa. Anapofika kule anaonana na vyama husika, wahusika, wadau wote ambao ni LATRA, trafiki na kadhalika. Anashirikiana nao katika kutoa elimu kwa abiria, kwa kuwaelewesha, kwa sababu kwa mfano CHAKUA hii ni Tanzania nzima. Kwa hiyo tuna jukumu sisi la kuwaelimisha sasa hawa abiria wetu. Kwa hiyo hiyo kazi kama CHAKUA tunaifanya sana kwa ajili ya abiria ajue haki zake za msingi.
Mtazamaji, bado tuko na Bwana Ramadhani Msenga tukiangazia suala la haki za abiria, na ametuelezea kuhusiana na ni haki zipi ambazo abiria anazo na namna ambavyo CHAKUA wanajaribu kutafuta namna za kuweza kuhakikisha abiria anapata haki zake na anaweza kuzisimamia.
Tukirudi kwenye suala la matumizi ya tiketi mtandao, limefikia wapi kwa hivi sasa?
Tiketi mtandao tunashukuru sana kwamba serikali imepitisha tiketi mtandao, na sisi kama CHAKUA tukishirikiana na wenzetu, kuna Taboa wamiliki wa mabasi hapa, kuna TRA ambayo ni mamlaka ya kodi Tanzania, lakini kuna vile vile LATRA wahusika wakuu, na bila kusahau traffic ya Amana Polisi. Kwa hiyo kwa wajumbe wote hao wa pamoja tumefikia swala la tiketi mtandao sehemu nzuri sana, kwamba tunatoa elimu sasa ili hili swala liweze kuondoa kabisa hizi kero ambazo tumezizungumza kwamba abiria hawa wanapata kero mbalimbali. Tutakapokuwa kwenye swala la tiketi mtandao, usumbufu wote huu utakwenda kuondoka kabisa.
Tukirejea kwa mtazamaji, kwa faida ya wote, tungetamani kujua ni kuna faida gani ambazo zinatokana na tiketi mtandao.
Tiketi mtandao ina faida kubwa sana ndugu mtangazaji. Faida ya kwanza, watu hawatapata ile bugudha ya kuwa na viti. Yaani unakwenda kwenye basi wewe una tiketi yako, lakini ukifika tiketi ile amekatiwa mtu mwingine. Tiketi mtandao itakapokuwepo, huo usumbufu utakuwa ni ndoto, kwa maana mtu atakuwa ni kiti chake moja kwa moja, akifika pale hana usumbufu wote, sababu itakuwa imekatwa kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile wamiliki wa magari haya, wamiliki wa vyombo vya moto hivi, vya usafiri hivi, hawa moja kwa moja watakuwa wanafaidika na tiketi mtandao, kwa sababu hela zao zitakuwa zinaingia kwenye akaunti zao, hazipitii labda kwa kondakta wala kwa nani. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa tiketi mtandao, ambapo itakapokuwa inafanya kazi nchi nzima, usumbufu huu utakuwa hauna. Lakini tiketi mtandao inasaidia pia serikali kupata pato lake, kwa maana serikali kwa kupitia TRA watakuwa wanapata kodi yao, kwa sababu unaponunua tiketi moja kwa moja na serikali itakuwa imepata tiketi yao. Na vyombo vingine LATRA, usumbufu huu wa abiria kupandishiwa nauli wakati wa Christmas kwa mfano, watu wanasafiri kwenda kwenye sikukuu, nauli unakuta ghafla zimepanda. Tiketi mtandao itakuwa ina balance, tiketi hizi zitakuwa sasa bei ni ile ile, iwe mwezi wa 12, iwe mwezi wa 11, wewe ukifika pale utakutana na bei ni ile ile, kwa sababu utakuwa unanunua online. Lakini vile vile tiketi mtandao itaondoa usumbufu. Wewe kwa mfano hapo uko ofisini unataka kusafiri kesho, mpaka uende labda Mbezi kule ukakate tiketi, lakini tiketi mtandao utakata kwenye kompyuta yako hapo, utakata kwenye simu. Kama vile watu zamani walikuwa wananunua umeme wanakwenda kwenye vituo vya kununulia umeme, lakini sasa hivi wananunua umeme kwa kutumia simu. Kwa hiyo tiketi mtandao watu watanunua moja kwa moja. Kwa hiyo utaendelea na shughuli zako, unanunua tiketi yako ya kesho, unakwenda kupanda gari lako, unaondoka. Kwa hiyo faida za tiketi mtandao ni nyingi mno, ni nyingi kabisa.
Ukiangalia juhudi ambazo mmezifanya mpaka hivi sasa, ikiwepo pamoja na kuanzisha huko kwa tiketi mtandao, je, kama taasisi ya utetezi masuala ya haki za abiria, mnapata ushirikiano kutoka kwa abiria ambao mnawapigania?
Hilo linakuwa ni gumu sana kwa sababu baadhi ya abiria wachache sana ndio wanakuwa na ufahamu, lakini wengi sana ni waoga. Ni waoga na wengi wao pia hawajui. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunapanda labda kwenye magari kuelezea kuhusu umuhimu wa CHAKUA, haki zao za abiria, wanatuona kama sometimes ni watu ambao hawa ni watu ambao labda ni tofauti, hawako upande wetu, lakini ni katika uelewa. Kwa hiyo tunapojitahidi sisi, changamoto hii tunaipata kwa abiria ni kuwaelewesha. Tunavyoelimisha baadaye unawakuta wameelewa na wanaona wanakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo jitihada ni nyingi sana zinafanyika chini ya mwenyekiti ndugu Hassan, anazunguka kila mikoa, na hata hapa Kinondoni sisi kama CHAKUA tutakuwa na program maalum ya wiki hizi kwa ajili ya kuendesha zoezi la kuwaelimisha abiria. Kwa mfano hapa karibu ukiangalia hapa stendi ya Makumbusho hapa unakuta watu labda wanaenda Bunju, lakini baadaye ikifika usiku, kwa sababu abiria ni wengi kwenda njia ile, unakuta kabisa wanakatisha ruti.
Ndio.
Kwa hiyo abiria hawaelewi ile haki yao, wanaona gari limeandikwa Bunju, Bunju Makumbusho, lakini baadaye linaishia Kibaoni ama Tegeta. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi CHAKUA kuwaelimisha, na mwisho wa siku tunaamini wataelewa tu na watatupa ushirikiano wa kutosha.
Tukielekea kuhitimisha, umeonyesha njia mbalimbali ambazo mnazitumia kuweza kuwafikia abiria ikiwemo kutoa elimu.
kuhusiana na masuala ya haki zao.
Ndio.
Je, kuna namna nyingine ambayo mnatumia kuweza kuhakikisha kwamba abiria wanapata haki zao, ikiwemo kuwasiliana labda na madereva, mfano kama zile kero ambazo zinasababishwa na makondakta? Kuna chochote mnachokifanya ziada ukitoa kutoa elimu?
Kingine kipo kwa sababu sisi tuna grupu CHAKUA, tuna grupu kubwa sana ambao waandamizi wote Tanzania nzima wako hapo pamoja na mwenyekiti na wadau wote wa chama husika hichi cha CHAKUA. Kwa hiyo tunachofanya sisi, kwa mfano kama gari limepata matatizo ama abiria amepata matatizo popote alipo, akituma zile taarifa, sisi moja kwa moja tunajiorganize kwa dakika hiyo hiyo, hata kama iko Mbeya iko wapi, tunajiorganize mara moja, tunaangalia mamlaka husika iliyopo eneo husika na wanapata taarifa husika kwa haraka kwa njia ya mtandao, na hatimaye abiria anapata msaada husika. Kwa hiyo hilo jambo tunalifanya sana. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu, amekuwa akifanya kazi hii kwa kiasi kikubwa sana. Na kuna mdau wetu ambao yuko Arusha anaitwa Mohamed Mpinga. Huyu ni mtu maarufu sana ambaye yuko pale Arusha, ni mkuu wa kanda ya kaskazini kwa ajili ya hii CHAKUA yetu. Kwa hiyo tunashirikiana hivyo, na elimu nyingi tunapeana, na misaada hiyo ya abiria tunatumia mtandao, na hatimaye tuna solve matatizo ambayo abiria wetu wanayapata punde wanapokuwa katika safari zao usiku.
Shukrani sana. Nilikuwa naye Ramadhani Msenga kutoka Chama cha Utetezi wa Abiria, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na haki za abiria kwa ujumla, na ametupitisha katika sehemu mbalimbali akionyesha changamoto na kero ambazo abiria wanakutana nazo na namna ambavyo wanajitahidi kutoa elimu kwa abiria kuhusiana na haki zao kama abiria katika vyombo vya usafiri. Ulikuwa na mimi Cleopatra Ngesi katika kipindi cha Jahara sehemu ya kwanza. Kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi. Nashukuru.